Unaangalia Juu Media.
Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu.
Ukisikia kuna nchi inafanya maendeleo makubwa, basi ujue ndani yake watu wamejikita mno katika masuala mazima ya elimu, masuala ya utafiti, maana elimu inaletwa na mambo ya utafiti. Ukitizama mataifa yaliyoendelea, ukatizama fedha wanazoweka katika utafiti, utagundua kila fedha zikiwa nyingi, basi na maendeleo ndio yanakuwa makubwa, kwa sababu elimu ndio inayoleta mambo mapya, mambo makubwa, mambo ya kimaendeleo. Kwa upande mwingine, kwenye dini yetu tuangalie pande zote mbili, kwamba elimu ndio inayokufanya uwe na daraja kama Muislamu. Elimu ndio inayokufanya uweze kutekeleza ibada zako kisawasawa vile inavyotakiwa. Kwa hivyo yote mawili yana umuhimu. Nichukue fursa hii na mimi kukazia kwa wazazi kwamba tuzingatie watoto wetu kuwasomesha elimu zote mbili. Tuzingatie kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya dunia kwa ajili ya maisha yao ya duniani, lakini wanapata elimu ya dini kwa ajili ya akhera yao. Hayo ni lazima sote tukumbushane, sote tuhimizane. Na tukisema vijana tunakusudia kama wazazi tuangalie vijana, lakini haina maana kwamba sisi wenyewe basi ndio basi kwamba muda umepita. Muda haupiti katika elimu. Kama mtu hukupata nafasi ukiwa kijana, ukiwa mtoto, wakati ndio huu upate elimu ili uweze kufanya dini yako vile inavyotakiwa, lakini na vile vile katika dunia yako uweze kufanya mambo ya kimaendeleo yanayotokana na elimu tunazosomeshwa. Sasa hivi katika jamii zetu kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Nadhani moja ya sababu ni ukosefu wa elimu kwa vijana wetu. Hakuna kitu kinachomfanya mtu au binadamu asifanye mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya hofu ya Mungu. Kwamba hofu ya Mungu ndio inakufanya wewe binadamu usifanye mambo maovu. Kwa sababu kwa kawaida mambo maovu katika macho ya binadamu ndio mazuri. Lakini kinachomfanya mtu asiyafanye ni kimoja tu, hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu haipatikani bila kuwa na elimu ya dini.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.